Habari mtazamaji wa Kayungilo Media. Leo tuko maeneo ya CBE, tumemtembea dada yangu, tunapiga stori mbili tatu. Atajitambulisha, utamfahamu anaitwa nani. Dada, mambo vipi?
Safi.
Habari ya kwako?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lulu.
Lulu. Lulu Michael.
La, Lulu Ndosi.
Lulu Ndosi, okay.
Ndosi.
Wewe una dili na shughuli gani?
Huduma za kifedha.
Huduma za kifedha. Kwa watu wakihitaji fedha waje wakuone Lulu.
Ndio.
Wanakupataje sasa?
Wananipata maeneo ya CBE opposite na Bright Line, ofisi za mabasi ya Bright Line.
Na kampuni yenu inaitwaje ya fedha?
Money Point.
Gift.
Gifipa Money Point.
Ah, Gifi.
Gifipa.
Ah, Gifipa. Okay. Mambo yaendaje lakini?
Salama.
Maisha kwa ujumla yanaendaje?
Yanaenda poa tu, tunapambana.
Okay. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe upo kwenye kundi gani? Mishangazi au watoto wa mwaka 2000?
Mshangazi.
Upo kwenye kundi la mishangazi? Serious? Kwani mishangazi inatakiwa na sifa gani? Mtu kwa mfano mimi mshangazi bwana, anatakiwa na sifa zipi?
Sifa zake sizijui.
Lakini kwa watoto wa mwaka 2000 hapana.
Hapana.
Okay. Kwani watoto wa mwaka 2000 wana sifa gani? Kama ndio maana umeamua kuwakataa.
Wa moto hao.
Sawa bwana. Okay. Sasa maisha kwa ujumla yakoje?
Maisha kuhusu kwenye nini?
Maisha to life, kama maisha kwa ujumla. Kama we mshangazi wewe unaonaje?
Yako poa tu, tunapambana.
Hao ndo mishangazi ndo wapambanaji kama ulivyo wewe.
Tunapambanaji.
Ah, kwa ndo maana umejitoa kwenye watoto wa mwaka 2000.
Watoto 2000 kwenye kupambana anapambana ndio, lakini ni tofauti na sisi.
Wana mambo mengi, si ndio hivyo? Sasa kwa hiyo mishangazi ndo nyi wapambanaji mishangazi.
Ndio tunapambana.
Lakini watoto wa mwaka 2000 wanasema wanalalamika bwana kwamba mnawachukulia vijana wao.
Hapana.
Sio kweli?
Sio kweli.
Kwa hiyo wanawasingizia. Serious? Sasa mbona wanalalamikia kwamba bwana mishangazi wao wana fight na nini, afu mwisho wa siku wanakuja kutuibia nani mabwana zetu?
Hapana.
Nyie hamwaibii. Sio nyewe kwa vile kwa sababu mishangazi mnajiweza kidogo, mna invest sehemu, mnafanya biashara zenu, ndio inakuwa fimbo kuwachapia wadogo zenu.
Hapana.
Au sio mishangazi wote mko hivyo?
Sijui kwa upande mwingine, ila mimi najijua mimi kama mimi.
Okay. Kwa kumbe kuna mishangazi mingine bwana wao wanafanya kwamba mishangazi mingine nyie mnafanya business zenu na nini, lakini sio kwamba inakuwa pia fimbo kwa ajili ya kuwachapia wadogo zenu, kuwachukulia nani mabwana zao.
Hapo mimi sina uhakika. Au wengine mimi siwajui.
Wenye tabia hizo.
Mimi ndio.
Kumbe mtu anawezekana akawa ni mshangazi, akawa na business zake na nini. Haya mambo ya kukwapua mara kukwapua huko hamna, si ndio hivyo?
Ndio wapo.
Lakini kuna desturi kwamba mishangazi haipendi kuolewa, yani inapenda iwe haido kwa ajili ya kufanya beni, kweli?
Hapana.
Kwa hiyo hapo watu wakija unatoa huduma gani na huduma gani?
Hapa nahudumia mitandao ya kibenki na mitandao ya simu. Money, Tigo Pesa, Halo Pesa, CRDB, NMB, NBC, napata huduma.
Okay. Kwa hiyo umewarahisishia watu, sio wahangaike kwenda benki kwenda kupanga foleni na nini. Kwa akija hapa ana. Sasa unawaambiaje vijana wenzio? Samahani, kumbe sio kumeshajitoa kwenye vijana. Sasa unawaambiaje?
Shangazi ndio sio vijana.
Mishangazi hawajui kwenye vijana.
Vijana
Ila mna magrupu yenu.
tena tu miaka, lakini
Aya basi, unawaambiaje watoto wa mwaka 2000?
kuhusu nini sasa?
Unawashauri nini kama wewe mshangazi?
Wao wapambane tu na maisha.
Pambane na maisha. Okay. Je, ni changamoto zipi ambazo labda nyewe mnakutana na watu ambao mnatoa huduma hii ya fedha?
Changamoto zipo nyingi. Zipo nyingi. Kuna unaweza ukawa unahudumia hapo mteja aka, yaani wewe unamhudumia mteja mmoja, unajua unatakiwa umhudumie mteja mmoja afu ndo mfuate wa pili. Hasa wateja hawaelewi hilo swala, wanakuja mteja anakuta unamhudumia mteja huyu na anaongea tena la kwake. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Changamoto nyingine ni hiyo ya watu ambao wanakuja, sijui niseme ni matapeli. Matapeli hivyo. Anakwambia ametoa pesa, kumbe hajatoa. Kwa hiyo cha muhimu unatakiwa umuulize jina lake alilotolea, na ukiangalia kwenye meseji zako limekuja hivyo.
Je, hujawahi kupigiwa simu labda unapigiwa namba ya kawaida unaambia halo, wewe si wakala fulani? Sisi labda huduma tuko ni labda mfano mtandao anataja mtandao wote. Kwamba kuna 1 2 3 bonyeza nini, hiyo haijawahi kukuta hiyo?
Imewahi kunikuta.
Ile inakuwaje sasa, unabaini vipi kwamba huyu si huduma kutoka labda mtandao husika aliotaja?
Cha kwanza, kama ni mtu wa huduma ya husika, lazima akupigie kwa namba 100. Kwa hiyo ukiona tu ile namba imekuwa ni ya tofauti, utajua tu kabisa ni matapeli.
Ah, kwa wao wanapiga kwa simu za kawaida, namba za kawaida.
Anakupigia kwenye namba ya kawaida. Mfano anakupigia yeye ni wa Tigo, yani yeye na line yake anayotumia ni Tigo, alafu anakupigia na kukupa taarifa za Voda. Unaelewa kabisa huyu ni
Kwa wako vizuri. Hawajawahi kukupiga hao?
hapana.
Je, haijawahi kutokea labda mtu kaja umtumie fedha alafu ukaituma, bahati mbaya labda hapo ulipo message kama imeconfirm imeenda, akaenda alivyorudi akarudi akakwambia kwamba hajaipata fedha?
Hizo changamoto zipo. Changamoto hizo zipo, maanake kuna kukosea namba ya siri, kuna muamala kufeli hivyo. Ila lakini unatakiwa uwe unamtambua mteja huyo, sio kwamba kila atakayekuja tu kukuambia kwamba ulinitumia hela ikufika, naona lazima upige customer care ujiridhishe kwanza kabla ya kumtumia tena.
Kwa kuna watu wengine wanaweza akaja akasema kwamba nimetoka nilikuja kutuma hela lakini haijafika.
Wapo.
Serious eh?
Mimi imeshawahi kunikuta mteja akaja akaniambia nilikuja kwako saa 6. Alikuja muda saa 1, anakuambia nilikuja kwako saa 6, maana yake anajua saa 6 ukumbuki. Akaniambia nimekutumia kwenye namba, ni ulinitumia pesa lakini haijafika. Nikamuuliza nitajie namba, akanitajia namba. Kunitajia namba, yani katika kumbukumbu zangu za siku nzima hiyo namba sijaiona kabisa. Nikamwambia sawa, niandikie namba mimi nitapiga customer care. Akaniambia lakini dada mimi nina haraka. Unajua wanakuwa kama vile wana haraka.
Kupressurize ile ili ufanye maamuzi haraka.
Fanya maamuzi haraka haraka. Anakuambia dada lakini una haraka. Nikamwambia wewe subiri kwanza nifanye mahesabu yangu afu nipige customer care, nikijiridhisha nitakutumia hiyo hela. Mpaka leo mimi sijamuona.
Kwani huwa hawaandiki sehemu?
Namba unaandika.
Wewe mwenyewe sasa muhusika, si ndio hivyo?
Namba lazima unaziandika.
Nini unaziandika kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo ukajilizisha kwenye ile daftari lako la orodha namba ukuiona.
Hata kumbukumbu yangu tu yenyewe hakuna namba ile, yani sijaihudumia ile namba wala jina hilo sijaliona kabisa.
Je, ushawahi kumzidishia mteja
Nilivyokuwa mgeni wa kazi ndo.
ulivyokuwa unaanza? Sasa vipi wateja na wenyewe wanasema dada umenizidisha au inakuwaje?
Yani labda wewe mwenyewe ushtuke, mbona nimetuma na hivyo. Usiposhtuka ndo ukikutana na mtu ambaye yuko hivyo tena anakupiga.
Hiyo hairudi.
Kurudisha mwamala.
Yaani nasema kwa mfano yani yeye ukimzidishia
Yeye mwenyewe akaona kwa nini nirudishe? Si anatoa.
Okay.
Ila ukikutana na mwingine mwenye roho nzuri anakurudishia, anakwambia kabisa.
Anakuambia kabisa. Okay. Na je, wewe ishai kutokea labda baada ya kumtumia labda akakupa kiasi fulani cha fedha, baada ya kumtumia kile alichokuachia labda ukatuma pungufu?
Hiyo pia ipo. Ila sana sana inakuwa ni kwenye kuzidisha.
Sana sana kwenye kuzidisha.
Lakini sisi tukizidishiwa ndo haturudi. Ila ikipungua
Mnarudi.
Na challenge moja. Sawa, nitataka utanijibu. Hivi unawafahamu kwanza, unafahamu JKT?
Eh.
Unawasikiaje?
Ndio.
Unaweza ukanitajia kati ya makampuni tanzu ya Suma JKT. Unaweza ukanitajia product ya wanaozalisha Suma JKT hata moja?
Maji tu ndo najua.
Unajua maji? Ushawahi kuyatumia maji?
Eh.
Yanaitwaje?
Uhuru.
Uhuru.
Uhuru Piki.
Okay. Vizuri sana. Sasa mimi na challenge kwa sababu wewe unatoa huduma za kifedha. Sawa, naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi kirefu cha neno ATM.
ATM. Nimesahau.
Haya. So unatumia simu? Una WhatsApp na Instagram na nini? Hivi kirefu cha neno DP au
Nini?
DP?
Mimi sijui.
Okay. Haya. Kwa sababu kwa kuwa unatoa huduma za kifedha, kirefu cha neno ATM ni Automatic Teller Machine. DP ni Display Picture. Kumbe ulikuwa unajua alafu hautaki kusema.
Nilikuwa nimesahau.
Ulikuwa umesahau. Okay. Haya basi naomba wape salamu basi vijana wenzio. Ujumbe wowote wa kuwa inspire watoto wapambane, wawe kama wewe.
Mimi napenda tu kuambia vijana wenzangu tupambane, tumtangulize Mungu mbele. Hivyo basi. Tusali sana na kupambana sana.
Dua muhimu. Bana, Mungu akubariki sana. Mimi nimefurahi.
Asante.
Siku nyingine tuje tena tupige story.
Karibu.
Haya. Sasa lakini unajua maadhimisho ya nani ya kitaifa sikukuu ya wakulima inafanyika Dodoma eh?
Ndio.
Utakuja kutembelea mabanda ya JKT?
Nikipata muda nitakuja.
Ujitahidi uje bwana. Kuna vitu vingi. Wewe umejua ni maji tu, lakini kuna furniture, kuna catering, tuna catering, tuna viatu, kiwanda cha viatu, tuna vitu vingi. Kwa hiyo tunakukaribisha basi. So utakuja? Uje bwana.
Asante.
Haya, poa.